Wewe ndio star, wewe ndio una akili kukuzidi wengine, umefeli maisha. Inabidi uwe na marafiki ambao wamekuzidi, hata kama umeishia la saba, upate rafiki ambaye ana masters, ana PhD, upate rafiki ambaye ni doctor. Ukiwa naye karibu, mpenzi wangu, ukiwa darasa la saba, hiyo darasa la saba yako haitaonekana, watakuona dokta kama walivyomuona yule rafiki yako. So nakuombea sana upate rafiki mwenye hekima kukuzidi na nguvu kukuzidi. Mimi bwana, hivi unavyoniona, sitaki kuelezea elimu yangu sana, lakini elimu yangu ya kuungaunga. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu nimezungukwa na marafiki wenye akili kunizidi. Rafiki wa kwanza ni Dr. Noelia, yuko hapa. Naomba tumpigie makofi sana sana sana. She's here. This woman is my very good friend. Huyu mwanamke amesoma mpaka sehemu inasema no school. Amesoma, but she is my friend. And she is doctor, ni mheshimiwa commissioner, ni rafiki yangu sana. Huwezi kuamini. Naomba tumpigie makofi sana. Asante sana Dr. Noelia for being my friend. Ninakupenda sana sana sana. Rafiki wa pili yuko pale juu anaitwa Dr. Susan. Shanielewa? Huyu mwanamke ananipenda sana. Ni yule rafiki ambaye ukimueleza kitu chako, kama ni shida atalia na wewe, kama ni raha atafurahi na wewe. Kwa hiyo siwezi kuzungukwa na madaktari alafu mimi nisiwe daktari. Sio, unanielewa? So I hold a PhD as well kama wao, na ninamshukuru Mungu. Rafiki wa pili sema ehe. Awe ana pesa kukuzidi. Shanielewa? Yaani ukiwa na rafiki ambaye ukimuomba 50,000 anakuambia sina, hiyo ni shida.
Kabisa.
Lazima uwe na rafiki ambaye ana pesa kukuzidi. Ukimuomba 100,000 anakutumia na ya kutolea, alafu hakudai.
Amen. Kabisa. Kabisa yani.
Rafiki huyo shoga yangu unaye?
Rafiki zangu.
Unaye rafiki mwenye pesa kukuzidi ni rafiki wa muhimu sana, na nakuombea uweze kumpata katika jina la Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Yes, amen.
Rafiki wa tatu sema ehe, ni rafiki mwenye nini?
Ehe.
Anayesali na mwenye imani kukuzidi. Yule ambaye anasikilizwa na Mungu.
Kabisa.
Ngoja nikwambie, kuna watu Mungu aliwapendelea na anawapenda zaidi ya wengine. Usiniulize kwa nini, lakini watu hao wapo. Watu ambao wakisema tu Baba, Mungu husikia. Wewe mwenzangu na mimi unaweza ukapiga magoti ukafunga siku 40 lakini kitu kisijibiwe, lakini kuna mtu ambaye akizungumza tu akasema Baba anajibiwa. Sasa inabidi ujue huyo mtu na upate kibali kwake, uwe karibu naye. Ukishakuwa karibu naye, unamuelezea tu, mpenzi, nina shida, anakwenda kukufungia siku 7 kavu, anakuambia wewe kula. Akiwa anafunga mambo yako yanafunguka. Rafiki huyo nakuomba umpate katika jina la Yesu, kwa sababu maisha yana mauchungu mengi sana. Maisha yana vitu vingi sana.
Amen.
Pata rafiki anayeona katika ulimwengu wa roho. Kabla mishale haijakupata rafiki ameshaona na ameshakwenda kuipangua. Pata huyo rafiki na Mungu akusaidie jamani, umpate. Maisha ni magumu shoga yangu.
Kabisa.
Ushanielewa?
Ndio Lilian.
Rafiki mwingine sema ehe.
Eh.
Inabidi ujiangalie. Kama uko kwenye ndoa mpenzi, hakikisha una rafiki aliyoko ndani ya ndoa. Mambo ya kuwa na best friend hayuko ndani ya ndoa, best utakuja kupigwa.
Kabisa.
Ushanielewa? Kwa hiyo lazima utafute rafiki ambaye mnaendana. Akiwa kwenye ndoa, basi na wewe jitahidi kuwa na rafiki ambaye yuko kwenye ndoa ili muweze kuelezana shida zenu, ili muweze kuelewana, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukamwambia yule shosti ambaye hayuko ndani ya ndoa asikuelewe. Kwenye ndoa tupo, waliolewa wake za watu mpo?
Tupo. Tupo.
Naomba basi mpige vigelegele wake za watu. Na wale wanaosubiri kuolewa mpo? Kweli mpo? Basi mimi nataka kujua walioolewa. Studio, naomba niletee wake za watu waje hapa mbele haraka haraka.
Wewe director JJ hapo.
Studio, niletee wake za watu tuwaonyeshe mambo. Studio, studio quickly.
Eh.
Wake za watu wote.
Rafiki yangu anayeomba sasa.